Haya, niambie mwanamke mjamzito.
Sijui nianzie wapi, ila mimi sio mjamzito.
Ho, umetumwa kurekebisha makosa sio?
Roho inanisuta sana na ndio maana nimekutafuta Aisha. Nimeshiriki tendo na mumeo kweli, lakini hakuwahi kunipenda hata mara moja. Alidiriki kutaja jina lako pindi akifanya mapenzi na mimi, na nilitumika kumvuta awe katika mstari wangu. Nilianza kumpenda mumeo kweli, lakini niligundua anakupenda wewe.
Wewe ni malaya. Nasikiliza nikwambie, kama Butua amekutuma kwangu, kamwambie simuhitaji tena.
Nilijua ni ngumu kuelewa, ila roho yangu ilinisuta na ndio maana nikaamua kukutafuta. Butua ni mwanaume sahihi kwako, hivyo vingine ni sababu tu ya yeye kuwa mwanaume. Mimi ni mwanamke, nilitumia kila njia kumapproach mwanaume wako. Nikukumbushe tu Aisha, Butua anakupenda sana.
Wewe ulitumwa kufanya hicho ulichokifanya au sijakuelewa na maana gani?
Ndiyo, nilitumwa.
Na nani?
Nilitumwa na
Habari zenu.
Yaani kinachokufanya umie wewe ni nini hapo? Yaani nyinyi watu kama nyinyi mnajisahau. Kipindi umejipata na kuona tu uko Facebook, sijui wapi. Jamani Butua akajipata. Lakini sasa hivi sasa umeshaishiwa. Huyu ni mdogo wangu uko wapi? Sijui hivi na hivi nyonde nyonde. WhatsApp ngopona kutafuta sana, unaniblutiki. Hapo ukiniblutiki naona umeweka status. Kila nikikutafuta unanidharau. Leo umekuja kwangu sasa hivi binadamu huo mimi sina. Mimi sio mwema baba. Sijui tumeelewana? Sasa ugali huu. Mimi nishazoea mwenyewe napika serusi. Leo nikasema mwanangu Butua amekuja, nipike kilo moja labda atamaliza. Kumbe mtu mwenyewe legelege wa kishua tena, kilo hujamaliza. Huu mpaka usiku. Na sio usiku tu. Yaani usiku tunakula kidogo, asubuhi pia ukibaki tunaula tena. Hapa chai hamna. Hapa kama jeshini. Kama uwezi nenda kwenu kacheze huko, katafute maisha. Afu uone waone wanavyokupalamia. Sijui tumeelewana? Oho. Nini? Unataka ucheke? Cheka uone hapo unaondoka. Unamcheka bosi, unamcheka tajiri. Umeona? Yote kwa sababu ya nuksi zako hizi. Yaani usingekuja hapo mimi hata nisingeumia. Mambo gani bwana unaniletea? Afu sikia. Leo umeme zamu yako unalipa. Kwa sababu ulivyokuja asubuhi ulichaji simu. Au umesahau umeme 7,000. Kesho taka. Taka pia 5,000. Kama hutaki nenda kacheze kwenu. Wewe umekuja hapa nyonde nyonde, lazima ukomae. Akili lazima ishikwe na adabu.
Tena bora nikikutana na wewe njiani hapa. Hivi yule mwanaume nikimtoa wapi? Unikimuokota au nikimpenda kwa mapenzi ya kweli? Mbona ni kama mtombe zombe? Yaani mtombe hana akili, atumie akili kutazama future. Atumie heshima ya kuheshimu watu, yeye anatumia tu ujinga wake kwenye akili. Sijui na kinyesi kwenye ubongo, sijui kuna nini mule.
Yaani wewe unanichanganya. Yaani kwanza mwanaume huyo, nume huyo mpaka wewe. Haya wewe amekufanya nini? Maana umetoka huko heka heka. Na mimi na wewe leo hatujuonani tukia asubuhi. Umefika hapa huna habari, huna salamu. Kimekukuta nini?
Kweli binadamu tumeumbwa kukosea. Binadamu tumeumbwa kufanya makosa. Na tunafanya makosa ili tusamehewe. Kwa sababu Mungu mwenyewe nikisema mtu akikosea niombe mimi msamaha nitakusamehe tu. Mimi kweli nimezingua. Lakini yeye nikitaka kutumia uzinguaji wangu mimi kunizalilisha na kunifedhehesha. Mimi ninavyokuambia nyumbani pale nilikileta mchumba.
Yaani dunia isimame mimi nishuke maana nimechoka. Vituko vyako wewe mpaka shemeji yako. Wewe hile nyumba unaleta mwanamke, hile nyumba tokea lini ukoona malaya anatoka huko unaleta nyumbani kwako? Huyo mahe wako hana nyumba.
Aya, hana nyumba. Mungeenda kukodi hata loji. Zile loji zimejengwa kwa sababu yenu nyinyi msiokuwa na makazi, wakimbizi wakubwa. Ukome. Yaani uwe mwanzo ni mwisho. Ile nyumba imejengwa kwa dua. Ila kuna kuzini. Wao unazini zini, unazini nini? Mgonjwa simu mkubwa.
Kwani mimi nikikataa? Kweli nimekosea hapo, nimeteleza kuna na nimeteleza, lakini nilivyokaanguka chini kule sijakaa muda mrefu, nikawahi kuinuka nikasimama. Kweli nimezingua, lakini bwana wako wewe anikitaka kuzingua zaidi, anikitaka mpaka kukosea Mungu, yani nikipitiliza. Eti yeye nikisema mimi anikitaka kunifanya vibaya mimi, yani mimi na mwanamke wangu pale anikitaka kutubadilisha matumizi. Mimi mwambie yule nilipokatoka huko nimeharibu sana, nishakunya sana mtaani huko, nishaiba sana korosho za watu, nishaiba sana kuku, nishakata tu mapanga huko. Mimi sio 45, nimeshavuka huko, nipo kwenye 55 na kuendelea, mwakani naingia 56. Ukimwambia mpe CV zangu hivi anijue, sio kuja tu kutaka kunifedhehesha mimi mwenzie mpaka najisikia vibaya kweli.
Sasa hayo maselini hayo, kwali maselini, kwali vaselini, mtajua wenyewe. Hiyo alikuwa anataka kukufanyia nini? Maana umeshika tu ananifanyia vibaya, ananifanyia vibaya. Mungu apendi. Akitaka kukufanyia nini hiyo vaselini?
Yule baba yule. Anikitaka mimi kunibadilisha matumizi. Eti ametukuta pale anikisema vaselini yangu iko wapi, mafuta ya nini? Vaselini za nini? Anikitaka mimi kunifanya vibaya kweli.
Yaani hii mimi nimechoka. Yaani mpaka dakika hii nimenyoosha mikono. Yule mimi shemeji yako yule mimi nimeona akili zinafyuzi siku hizi. Yaani napagawa. Yule mimi ninahisi kabisa yule kuna mwanamke natoka naye. Ndio maana unamuona siku hizi ana heka heka. Wewe unaona yani mimi natoka hadi kwa mama Chilika kule. Sijamkuta. Nimeenda hadi kwa mama Madala. Sijamkuta. Oh, nimefika hadi mtaa wa tatu. Kwa hiyo huu narudi huu ndo nilikuwa nakuja, yaani naingia mtaa mwingine huu. Kwa hiyo ulikotoka nyumbani huko umemwacha au na wewe ndo alikuwa ameenda kumwona mke wake? Yaani huu naingia hadi mtaa huu. Maana yule juzi habari ya kwenda kazini, kumbe yule ndo maana ananidanganya danganya. Juzi tumebishana bishana baada ya kwenda kazini, nasikia simu inaita. Simu inaita nipokea, naongea mwanamke. Mara baby njoo, mara ukija leo unalala huku huko siku tatu. Yaani nifanye mimi sina akili. Sasa yule mimi nipo kwenye uchunguzi maalum. Yaani hapa kama defender inatangaa inatafuta wavuta bangi. Yaani nikimkamata huyu mwanamke nambebesha matindima ya korosho. Hata nijua mimi Makonde au nani. Yaani mimi ninatulia, anatulia kimya, ninanyamazia. Mimi ananiona nzembe. Yaani mimi ananifanya mtoto kama uchekechea. Yaani mimi nimekubali hadi kulala kwenye godoro. Godoro tupu bila kitanda. Ingali wenzangu niliolewa nao wanalala juu, wanabembea tu, lakini mimi nimekubali yote kwa sababu yule mimi namvumilia shida. Kumbe yule itakuwa hata hela anapata, lakini anapeleka kwa mwanamke wake. Sasa huyu mwanamke leo amefikisha mwisho. Yaani nikimkamata bora nisimjue. Kwa hiyo umemwacha nyumbani au mimi niendelee na kuhangaika hangaika huku?
Chumbani yupo pale.
Yuko wapi?
Nyumbani.
Sasa mimi ninakwenda nyumbani, ninaanza kuanza na shemeji yako, alafu nakurudia wewe. Yaani utaniambia huyo mahe nani na unanipeleka kwao. Niangalie, yaani mnaacha kwenu laji mnakuja kufanya uzinifu nyumbani kwangu. Wewe nitakurudia, ngoja niende kwa huyu kwanza.
Kwa hiyo mimi swala la kuja na mwanamke na limekawa kubwa zaidi swala la vaselini. Yaani mimi kupaka mafuta imekawa swala dogo, lakini mimi kuleta mwanamke imekawa swala kubwa. Hapa lipa kuhama pale. Kiangalia usiku, anikianza dada nikifuata mimi alafu yeye. Lakini badilikia usiku. Ila shega tu.
Tangu aende kama yeye sijamwona, napata tabu kinoma, sijui nini amenuna, anisamee. Yaani ndugu yangu, hamna kitu kibaya kutembea umbali mrefu kwenye mwelekeo usio sahihi.
Aisha ni mwelekeo sahihi, ni mimi ambaye sikuwa sahihi kwake.
Eh? Ni vizuri kujua hilo, ila mwache sasa afanye maisha yake.
Sio rahisi.
Yaani umesikia? Mimi kama ningekuwa na undugu na Aisha, ningekuja kudai talaka yangu. Kama sio kwa kisu basi nakuja na bunduki.
Wewe hukuwahi kuwa upande wangu hata mara moja.
Ha?
Sasa nakaa wapi? Kipindi umejipata haukuwa na muda na mimi, lakini habari zako za kumuumiza Aisha mimi nilikuwa nazipata.
Chunga changu. Mungu wangu. Mang'anga yangu. Chunga changu mimi. Ndundu zangu. Mama godoro langu mimi. Mama, mang'amba yangu. Mama. Sasa nani amefanya?
Wewe umefuata nini?
Nilitumwa na Deko kuja kuharibu ndoa yako. Mimi wala sina mimba.
Deko ni nani?
Deko ni binti aliyekuja katika maisha yako kuharibu ndoa yako. Nisamehe kwa kulisema hili, ila ulinifurahisha sana katika tendo. Nilianza kukupenda baada ya tendo, ila nataka nianze kuipambania ndoa yako, na nipo tayari kupambania kwenye chochote kile.
Vipi baba? Na yule naye nani? Lakini kumbuka kuna kodi. So unaleta leta hapa wanawake zako, kodi 50,000. Wewe ukitoa 25 mimi 25 tumemaliza. Hata ukitaka kuleta ile gari ya mwendokasi ile wajae, wewe lete. Si umetoa kodi? Napata tabu kinoma.
La shibe singizi, la shibe singizi, la shibe singizi, aso kila pilau. Mbona kama vile halmashauri imepita? Vitu viko wapi? Mtu unakuja nyumbani umechoka kweli, na maumivu ya kazi ulikotoka huko. Unafika unakutana na kitu. Unafanya usafi ya?
Neno wewe usinichanganye, umenielewa wewe? Yaani wewe mahe wako lileti ndani humu ndo akitoka anakusanya vitu vyangu vyote. Angalia godoro kuna mang'amba yangu niliweka pale, ndundu zangu niliweka pale. Mbona sizioni? Mimi nataka ndundu zangu. Mimi nisikwambia wewe, ngombe wanawake wa daa wanahiba. Ingia kwa akili wewe ukaniona mimi nakufitinisha. Mimi nataka vitu vyangu.
Yaani kulingana na maelezo yako inaonekana vitu vimepotea. Yaani vitu ndani humu hamna, wewe mwenyewe pia hujui vilivyokaa. Havipo. Yaani yayo. Alafu nilivyosema mwanamke wangu, mimi nimetoka kama nimeacha kila kitu kipo. Nimeacha godoro na vitu vyote vipo ndani. Mwanamke wangu hajachukua, umo libaki nizonga bwana wako wewe.
Yaani mimi sijui Nizonga wala wewe wala mwanamke wako. Mimi ninavyovitaka vitu vyangu tu humu ndani. Yaani na nataka vitu vyangu. Kwa sababu mimi nilivyotoka nimeviacha viko vyote. Narudi nitakuta hivi na wewe ulikuwepo ndani. Mimi ninakwambia mbona siku zote Nizonga alikuwepo vitu vyangu vimepotea. Umeleta tu mwanamke wako vitu vyangu vimepotea, nataka vitu vyangu.
Acha kupindisha pindisha mambo. Yaani nikikutazama tu usoni naona wewe unahusika kwenye jambo hili. Inawezekana wewe kwenye vikoba huko umeshindwa kulipa vitu, wamekuja kuchukua vitu vyao ndani, wamesafisha nyumba. Yaani hapa naongea kama mwangu, nasikia tu sauti zinajirudia mwangu tu kama nipo kwenye mapango. Wewe sikiliza. Mimi vitu vyenu havinihusu. Mimi nachokataka mang'amba yangu, nguo zangu zimetoka mbali. Nguo zimevuka mikoa zile. Nataka nguo zangu.
Mgonjwa wazimu mkubwa wewe. Yaani mimi vikoba vije kuchukua vitu alafu nikaa mwenyewe ninalia nalalamika vitu vyangu na ninajua vimeenda kwenye vikoba. Mimi nataka vitu vyangu, msinizingue nyinyi. Yaani nyinyi mnaona mnanichanganya akili. Mimi hapa akili zangu zimevurugutukia muno. Nataka vitu vyangu. Chali vitu vyangu navitaka.
Yaani kama tupo ukumbini yani. Mikelele tu, tunaongea kidogo lakini mikelele sauti inarudi.
Mang'ambe yako na thamani kuliko nguo zangu. Wewe usinichanganye, umenielewa? Mang'ambe yako hata kwenye mtumba unapata. Mimi godoro langu siwezi kulipata kwenye mtumba. Usinichanganye. Kama huna maneno ya kuongea, tulia kimya.
Kumbe kama sehemu haina vitu ndo kuna kela hivi. Haya, hem nipo taratibu sasa hapo tunalalaje leo? Yaani hapo kwenye suala la kulala imekaaje hapo?
Utaratibu kulala unalala hapo. Yaani leo unapigwa na baridi. Ukijisikia kama unaweza lala, kama huwezi ondoka nenda kwa malaya wako.
Na hiyo mateso. Mbona kama tupo jela sasa? Mtu nishazoea kulala kwenye godoro lina sipiringi. Leo mwili kwenye sakafu kweli.
Usinipigie kelele. Kama umeshindwa ondoka, kama unataka lala pale, sitaki kelele.
Nimekuelewa, ongea taratibu. Yaani sauti inanichanganya, nagonga gonga tu ndani, yaani kama vile. Kwa hiyo kweli vitu wanne ndani we. Wamekunyoosha.